Mheshimiwa, tupe mtazamo wako kuhusiana na ujio wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, utakuwa na maana gani kwa wakazi wa Ushetu?
Kwanza mimi ni mshukuru sana tu mwenyekiti wetu wa wazazi taifa kwa ziara hii ambayo anazungukia katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini pia hususani katika wilaya ya Kahama na katika jimbo letu la Ushetu. Unajua familia inapopata mgeni pia sisi katika mila zetu ni furaha, ni baraka. Lakini anapofika pia kuna kitu ambacho anakutana nacho, kuna vitu ataviona, kuna fedha nyingi ambazo zimeshuka katika maeneo yetu zilizoletwa na Mheshimiwa Rais. Ndio maana anapofika Ushetu cha kwanza anaenda kukagua miradi ya fedha ambazo ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 ambazo zililetwa na Mheshimiwa Rais katika ujenzi wa shule za msingi mbili, Kanyanguli pamoja na Kona Nne ambazo Shirabela, ambazo zimejengwa kwa thamani ya bilioni 1 na milioni 200 na Mheshimiwa Rais. Ni fedha ambazo anazipa nyingi sana. Kwa hiyo anapofika anaona yeye ni mjumbe wa kamati kuu, lazima anapofika kuna kitu ambacho anajifunza. Je, fedha zilizofika za Mheshimiwa Rais zimeenda kusimamiwa ni kweli? Lakini pia je, nini mipango ya maeneo haya katika majimbo yetu ya Ushetu? Lakini mwisho wa siku mtasema utekelezaji wenu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mtasema mipango yenu, lakini pia mnasema kwamba mnatatuaje kero za wananchi katika jimbo la Ushetu. Kwa sababu mimi katika jimbo la Ushetu ninafanya kazi kwanza sio kwenda kutekeleza tu ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuna kutatua kero za wananchi. Wananchi unaweza mkaendelea kuwapelekea barabara na shughuli zingine, maendeleo yote, lakini kuna kero ambazo zinaumiza upande wa hospitali, upande wa maliasili, ni sehemu mbalimbali ambao wananchi ukuta wanaumia sana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia na yeye anahitaji aje yaone, ashuhudie mwenyewe. Lakini kwetu Ushetu, Mheshimiwa Rais ameshusha hadhi pori la hifadhi ya taifa la Kigozi ambayo pia lilikuwa ni national park, lakini sasa limeshushwa kuwa hifadhi ya msitu wa Kigozi ambao sasa linaruhusiwa kutumika kwa shughuli za binadamu kwa kibali maalum kutoka TFS, na makabidhiano yameshafanyika. Pia ni sehemu ya ziara ambazo pia anahitaji aone mapokeo ya wananchi, aone wananchi wanavyomshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi namkaribisha, lakini pia nawaomba wananchi wangu wajitokeze kwa wingi kumlaki mwenyekiti wetu wa wazazi, wajitokeze kwa wingi waone na yeye ashuhudie kwamba mwitikio wa wananchi katika jimbo la Ushetu ni kubwa, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Ushetu pia ni mkubwa. Sisi ni wakulima wa tumbaku, atakuja ashuhudie tumbaku. Sisi ni wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga, ataona mashamba ya wananchi ambao wamejitoa kwa hali na mali. Na mimi kama mbunge nimewaomba wananchi waende kufanya kazi, wawekeze shambani, ni mwaka wa kazi ili kuhakikisha wanajenga uchumi wa familia zao.
Ushetu ni jimbo la tunasema ni jimbo la wakulima kama ambavyo umeainisha hapo mazao kadhaa ikiwemo zao la tumbaku na kadhalika. Unamhakikishia vipi mheshimiwa akifika kwenye jimbo lako kwamba sasa wakulima wa zao la tumbaku wako salama kwa sasa?
Ya, wakulima wa tumbaku wako salama na hili atalishuhudia mwenyewe kwanza kwa mapokezi, lakini la pili wakulima wanaelekea kwenye masoko, walikuwa hawana wanunuzi wa tumbaku. Tulishuka uzalishaji kutoka kilo milioni 120, lakini tukashuka mpaka kilo 30,000 hadi 68. Lakini leo tunaenda kilo gramu milioni 200 na kitu. Mheshimiwa Rais ameruhusu wanunuzi wengi wameingia nchini. Mheshimiwa Rais amefuta kodi ambazo zilikuwa zinasumbua wanunuzi. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo bei imeongezeka ya tumbaku. Lakini pia twende kwenye upande wa mbolea za ruzuku. Zimekuja mbolea nyingi za ruzuku ambazo mfuko mmoja walikuwa wanauza 154,000 mfano mfuko wa NPK. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku, mfuko wa mbolea sasa ni 70,000, 60 mpaka 80. Ni fedha ambazo nusu yake Mheshimiwa Rais anaweka zile fedha. Kwa hiyo washuhudie mapinduzi makubwa ya kilimo katika jimbo la Ushetu, washuhudie uwekezaji mkubwa wa fedha nyingi za Mheshimiwa Rais katika jimbo la Ushetu. Lakini pia kupitia miradi ya maji, Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 6.7 ambazo zote zimeenda kutekeleza miradi ya maji ya katika maeneo mbalimbali, kata ya Igwamanoni, kata ya Nyankende, kata ya Nyamilangano, maeneo yote yale yamepata maji na miradi mikubwa ambayo pia hata waziri wa maji Jumaa Aweso juzi amekuja mwenyewe pale kata ya Chona, kijiji cha Busenda, ameona mradi wa milioni zaidi ya 500 ambapo Mheshimiwa Rais ameleta fedha. Kwa hiyo anapofika kwenye maeneo yetu kama wabunge, lazima tuhakikishe kwamba tunamweleza changamoto ambazo wakati mwingine wananchi tumejaribu kuzitatua sisi ziko nje ya uwezo wetu, ili azibebe kwa ajili ya kumfikia Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa sana tunashirikiana na mkurugenzi wetu wa halmashauri, tunashirikiana na mkuu wangu wa wilaya, dada yangu Mboni Muhita, ni mama ambaye anafanya kazi usiku na mchana katika wilaya yetu ya Kahama.
Wakulima kwenye msimu wa mvua wa kilimo, mvua kwa nyingi, watu wanapata hofu kwamba tutapata mazao machache kwenye upande wa tumbaku. Na wewe ni mwenyeji katika eneo hili, hali unaionaje kwa tathmini ya awali?
Bahati nzuri wakulima wameshazoea, hata kipindi cha El Nino pia mvua ilikuwa nyingi. Mvua inapokuwa nyingi, wakulima wanaweka mbolea kwa awamu mbili. Wanaanza NPK, Alafu wanasubiri tena wanakuja kuweka kani. Lakini ukiona hali ya mvua inazidi tena unaongezea urea au kurudia tena mbolea ya NPK. Kwa hiyo wakulima wameenda na tahadhari kwa kutosha. Tumepata athari kidogo hasa kwenye upande wa kudondoka mabani, lakini sio sana kwa sababu wakulima wengi wameanza kujenga mabani ya kisasa ya tofali za kuchoma. Kwa hiyo wakulima wengi hawajaathirika. Kubwa sana mimi niendelee kuwatoa rai tu wanunuzi wa tumbaku. Kwa kipindi hiki ambao tunaenda kwenye masoko, tumbaku wameitengeneza kwa gharama kubwa. Tumbaku wameiandaa kwa usumbufu mkubwa. Naomba inapofika kipindi cha masoko wawasaidie wakulima kuhakikisha wanawapa madaraja sahihi ya bei katika tumbaku zao ambao wameziandaa kwa shida kipindi cha mvua, wamerudia mbolea zaidi ya mara mbili. Ina maana gharama aliyoitengeneza wakulima tumbaku hii ambayo wanaenda kuiuza inaongezeka bei kwa sababu wamerudia mbolea mara ngapi? Mara mbili. Kwa sababu wameingiza mbolea nyingine ambayo haiko kwenye mjengeko wa bei. Kwa hiyo ili wakulima kuwarudishia gharama zao wasiweze kupata hasara na mwisho wa siku washindwe kulipa madeni, hakikisha mnunuzi anatenda haki kwa wakulima wa tumbaku msimu huu.
Dola mheshimiwa, juzi tumesikia ripoti ya BOT wakisema kwamba kuna dola zimeadimika sasa hivi. Haikupi hofu na zao letu tumbaku natakiwa
Mimi sina hofu kwa sababu mnunuzi anapoingia mkataba na mkulima ana maandalizi ya dola, kwa sababu mikataba yetu ni ya dola, biashara yetu ni ya dola. Kwa hiyo anaponunua, kwa sababu biashara yetu ni ya kimataifa, tayari wanunuzi wenyewe watakuwa wameshajipanga vizuri kwamba kukabiliana na changamoto ya dola. Kwa hiyo anapofanya soko lazima atakuwa na dola za kuingiza kwenye mabenki yetu, halafu mwisho wa siku ziende kwa wakulima.